Alipozaliwa kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yameambatana pamoja na yeye, na mambo haya ambayo yaliambatana pamoja na yeye, natamani sana tuyajue mambo makubwa mawili, lakini kabla hatujayajua hayo mambo makubwa mawili, natamani tujiulize swali moja ambalo ni kubwa sana. Kwa nini Yesu Kristo alizaliwa katika holi ya kulia ng'ombe? Hilo ni swali la muhimu sana. Biblia inasema walipotafuta sehemu ya yeye kuzaliwa hawakuona. Kila mahali walipokwenda waliona watu wako busy. Watu walikuwa wako busy na mambo yao. Hata nyumba za wageni Biblia inasema zilikuwa zimejaa. Kwa hiyo kukawa hakuna sehemu ambayo Yesu Kristo anaweza akazaliwa katika hali. Lakini mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ule mji. Ule mji jinsi ulivyokuwa bize, hicho kitu ndicho nakishukuru, kwa sababu angezaliwa mahali pazuri, huu uharibifu wetu na hali zetu mbaya zingekombolewaje? Haleluya. Lakini anasema hivi ya kwamba hapakuwa na eneo la yeye kuzaliwa. Manake alikuwa yamkini walikuwa wanatafuta sehemu nzuri ya yeye kuzaliwa, na yamkini walikuwa wamepewa taarifa na wale mamajusi kutoka kwenye nyota ile ya mashariki ilipokuwa inang'aa, wao waliona ya kwamba ndani yake kuna ufalme. Kwa hiyo ile roho ile ile ambayo ilikuwepo kwa kina mamajusi, yamkini hata wengine mategemeo yao yalikuwa ya kwamba huyu atazaliwa kama mfalme kutoka kwenye ile familia ya kifalme, yaani manake a royal family. Lakini mategemeo yakawa ni tofauti na uhalisia. Sasa baada ya yeye kuzaliwa, tunapewa taarifa ya kwamba ameleta habari njema. Wale waliokaa kwenye hofu, waliokaa kwenye bonde la uvuli wa mauti, kuna habari njema. Mwambie mwenzako habari njema. Mwambie tena habari njema. Mwambie habari njema. Mwambie habari njema. Hebu ongeza na Kisukuma, mwambie a good news. Ili tuiweke iwe vizuri, hebu weka neno the, sio a. Mwambie the good news. Haleluya. Mwambie kwamba wewe una taarifa gani siku hii ya leo? Muulize, una taarifa gani katika siku hii ya leo? Wakaletewa habari njema, na hii habari njema ndiyo hiyo ambayo na mimi leo Mungu amenituma ili niweze kukuletea. Habari njema ni ipi? Habari njema ya kwanza ambayo nataka nikuletee ni kwamba Yesu amezaliwa ili tutoke katika giza. Haleluya. Yesu amezaliwa ili tutoke katika giza. Na hapa nitasoma ile Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza ule mstari wa 5. Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza ule mstari wa 5. Biblia inasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza haikufanyaje? Haikuiweza. Tunapozungumzia giza, ni mambo yote ambayo yanakufanya usione kesho yako. Jambo lolote ambalo ni gumu linalokuzuia kuona future yako vizuri, hilo ni giza. Umekaa katika bonde la uvuli wa mauti ambapo moyo wako umekata tamaa. Sasa nawaambia wale wachungaji ya kwamba wale waliokaa katika giza, nuru imewazukia.